Habari zenu mashabiki zangu, habari zenu mashabiki wa Milka. Milka amewamisi na mimi ni mwamisi. Tunaendelea na sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya kitabu. Msimuliaji wenu na mwandishi wenu ni mimi mwenyewe Atuganile. Ukitaka kunipata WhatsApp, namba zangu ni 0714 443433. Kwa hiyo tunaendelea kutoka pale ambapo tulikuwa tumeishia kwenye sehemu iliyopita.
Sehemu ya 6.
Kwanza kabisa nilikuwa nashangaa ya kwamba hichi kitabu kinaweza kuandika kitu kingine kizuri kama hiki. Nikasoma tena Jinsi ya Kuwa Tajiri. Nilifikicha kichwa changu, nilitingisha, nikajiuliza, hivi hili jambo linawezekana kweli? Yaani inawezekana mtu akawa tajiri kwa kusoma tu kwenye kitabu? Nikaangalia tena, au naona malueluwe. Ila hiki kichwa cha habari kilikuwa kama kilivyo, Jinsi ya Kuwa Tajiri. Nikajiuliza, je, nikienda kinyume na kiapo changu kuna tatizo? Hivi naweza soma kitu cha namna hii bila kujaribisha kweli? Na nilivyo na madeni mimi, naweza kusoma bila kujaribisha? Nikawa najishauri hata kuanza kusoma. Mara simu yangu ikaanza kuita. Nikaichukua na kuangalia, nikaona ni namba mpya. Basi nikaipokea na kumuuliza, halo, nani mwenzangu? Kwanza nilipokea bonge la sonyo. Halafu akasema, nani mwenzangu? Huna hata haya, namba yangu umeifuta mjinga wewe. Niliposikia umekufa niliwaza sana kuhusu deni langu, kuwa nitalipwa na nani? Milka, dawa ya deni kulipa. Lipa deni langu kabla hujafa tena. Kwa ambavyo aliongea nikajua moja kwa moja kuwa huyu ni Mage, kwa sababu najua sauti yake na ni kweli huyu Mage alikuwa akinidai. Basi nikamwambia, sasa Mage jamani, ni ugomvi. Mambo mengine yanaongeleka tu ndugu yangu. Yanaongeleka kitu gani? Nataka hela yangu Milka, hata sitaki masiala. Kesho mapema nakuja hapo kwako kuchukua hela yangu. Mimi huwa siogopi kitu mbele ya hela. Kisha akakata simu. Yaani nikasikitika sana. Mtu amekosa hata utu sababu ya deni. Ila sikuwa na namna, sababu ni kweli dawa ya deni ni kulipa. Basi mara nikashangaa tena simu inaita. Kabla sijashika hata kitabu, nilipoangalia nikaona ni Latifa. Ila najua wazi kuwa huyu Latifa pia ananidai. Ila nikapokea. Basi akaanza kuniambia, Milka, nije lini kuchukua hela yangu? Sikufikiria zaidi, nikamwambia njoo kesho. Kisha akakata ile simu. Nikapumua na kuanza kusema, sasa hawa nitawalipa vipi? Hela yenyewe sina, mambo yenyewe kwangu yameenda vibaya, nitawalipa vipi hawa watu? Wakati nawaza hivyo, simu yangu ikaanza kuita tena. Kuangalia nikaona ni Aisha anapiga, ila sikuwa na wasiwasi sana, sababu sikumbuki kama Aisha ananidai. Basi nikapokea. Aisha akaniambia, mambo Milka. Poa. Mambo poa. Unakumbuka ile siku ulivyokuwa unaondoka chuo? Nilikupa simu yangu Milka, ulisema kuna mteja utaenda kumpelekea. Vipi, simu yangu umeshaiuza? Nije nichukue hela au nije nichukue simu yangu? Ila nikamwambia njoo kesho Aisha, njoo nyumbani kwangu kesho. Basi Aisha akakata simu. Nikakaa nikakumbuka, ni kweli Ile siku ambayo bibi alinipa kitabu, niliondoka na simu ya Aisha chuo na nilimwahidi kuna mteja naenda kumpa, ila sikuwa na kumbukumbu nzuri ya kwamba ile simu ilienda wapi. Basi nikajaribu kupekua kwenye mikoba yangu, ila sikuona simu ya Aisha. Sijui ni kwamba walichukua baada ya kuona nimekufa au ni kitu gani, lakini mbona simu yangu walirudisha? Yaani sikuwa na kumbukumbu nzuri kabisa. Sasa Aisha naye atakuja unidai. Kwa hiyo hapa kuna Mage, kuna Latifa, kuna Aisha. Hawa watu wameambizana au ni kitu gani? Na nitawalipa kwa njia gani?
Milka, kitabu unacho, kila kitu kipo hapo kwako. Soma, soma, usikubali kuzalilishwa. Hao watu hawana jambo jema na msaada uko hapo karibu yako. Soma kitabu Milka.
Nikakiangalia na kusoma tena kichwa cha habari, jinsi ya kuwa tajiri. Kisha nikasema labda bibi ana maana kubwa sana. Inawezekana nikisoma hiki kitabu nitapata utajiri na nitalipa madeni yote niliyokuwa nayo. Basi nikaanza kujishauri tena juu ya kusoma hii sehemu ya kitabu. Nisome kweli au nisome kesho? Maana nikisoma usiku huo nitanogewa na kufanya matendo ya kwenye kitabu, na kama nikifanya nitashtukia tu imefika kesho. Naona nisome kesho. Nikafunga kitabu na kupanda kitandani.
We binti, unaelewa ninachokisema? Soma kitabu.
Nikakaa kitandani, nikajifunika shuka, nikafunua kitabu na kuanza kusoma kwenye hii sehemu sasa hii ya utajiri. Hakuna mwanadamu anayependa umaskini. Nikaitikia, ehe, ni kweli kabisa. Kuwa tajiri ni ndoto ya kila binadamu hapa ulimwenguni. Hapa nikasema sawa sawa, ni kweli. Sifa mojawapo ya kuwa tajiri ni kuwa ukishakuwa tajiri utaheshimika na watu wote. Hakuna wa kukudharau sababu una pesa na mali za kutosha. Nikatabasamu. Kwa hiyo swala la kuwa tajiri ni swala pana, na humu tutakufundisha namna mbalimbali za kuwa tajiri. Moja, ni namna ya kutengeneza pesa. Mbili, ni namna ya kulipa madeni. Tatu, ni namna ya kuanzisha miradi mbalimbali yenye faida. Nne, ni namna ya kumiliki gari na nyumba nzuri. Kwanza nikatabasamu. Nikasema yani mimi ninachokitaka ni namba hii moja, namna ya kutengeneza pesa tu, kwa sababu najua nikishatengeneza pesa nitaweza kulipa madeni, nitaweza kuanzisha miradi mbalimbali, nitaweza kumiliki gari na nyumba nzuri. Kwa hiyo hii namba moja hii ndio ya msingi kwangu. Nilifurahi sana na nikaanza kuisoma kwa makini sasa. Namna ya kutengeneza pesa. Ili kutengeneza pesa unatakiwa ufanye haya yafuatayo. Basi nikawa makini sana kusoma, ila sijui ni kitu gani kilipita kwangu kwa muda huu, kwani nilijikuta nikipitiwa na usingizi mzito sana wakati kitabu kikiwa kwenye mikono yangu. Wakati nimelala sasa, sijui ni ndoto gani hii, ila niliota nipo kwenye jumba la kifahari. Tena nina magari mengi na wafanyakazi wengi. Kwa kifupi nilikuwa tajiri. Ila nilishtuliwa na sauti ya bibi.
Milka, amka usome kitabu. Huo utajiri uko mikononi mwako.
Nikaamka na kukaa huku nikijifikicha macho. Hata sijui ni muda gani huu, ila nilishika tena hiki kitabu na kuendelea kusoma sehemu ambayo niliishia.
Unapozungumza na mtu, kwanza kabisa waza kuwa huyo mtu ndiyo pesa yako. Yaani wewe ukiwa unazungumza naye ujue huyo ndiyo mtaji wako. Cha kufanya sasa hapa sasa nikawa makini nisome vizuri nijue cha kufanya na mimi nipate huo utajiri wa kutengeneza pesa. Yule aliyekuwepo mbele yako kwa muda huu, kichwa chako kiwe kinawaza pesa tu, sio kitu kingine. Hapa uwe makini, kichwa chako kiwe kinawaza pesa tu na usiwaze kitu kingine. Muombe huyo mtu ufanye naye mchezo, mwambie aweke mikono yake mbele yako, kiganja kimoja cha mkono akunje na kingine akunjue, alafu wewe fanya kitendo cha hisia kwenye ule mkono wake aliyoukunja. Utashangaa muda huo ukianza kutoa pesa. Kwa kweli hapa hata sikuelewa, yaani sikuelewa kabisa, ikabidi nipasome tena kwa umakini zaidi, ila bado sikuelewa. Nikajiuliza, natakiwa kufanya nini? Natakiwa kufanya kitu gani nitengeneze pesa?
Wewe ushakula kiapo cha kutokufanya mambo ya kwenye kitabu tena. Ya nini kutaka kuelewa Milka?
Nami nikasema, mambo ya kijinga mmeacha nifanye, alafu haya ya maana ndio mnajifanya kunibania. Mara nikasikia mlango wa chumba changu ukigongwa. Basi nikaweka kitabu pembeni na kwenda kufungua mlango, ambapo nilimkuta ni dada yangu Lizi, na bado hakusimama karibu na mimi, ila aliniambia, Milka, jana nilikwambia kuwa nakuletea mwanasaikolojia, basi ndio huyu hapa amefika. Nimeshaandaa viti hapa nje, toka uje uongee naye. Mimi sikubisha wala nini, ila nilitamani nikachukua na kitabu. Basi nilitoka nje na kwenda kusalimiana na huyu mwanasaikolojia ambaye alikuwa ni kijana tu. Basi alianza kwa kujitambulisha kwangu,
Habari dada. Mimi naitwa Eliasi. Wewe unaitwa nani?
nami nikamjibu, na mimi naitwa Milka.
Nafurahi sana kukufahamu Milka. Pole kwa hayo ambayo yamekukuta, maana nimeongea na ndugu yako hapa amenieleza mambo yote. Mimi nimekuja kwa ajili ya kukupa msaada Milka.
Nikawa namjibu asante, ila kichwani nasikia sauti ya bibi.
Milka, usichelewe, ona wadeni wako wanakuja. Fanya haraka yale uliojifunza kwenye kitabu.
Nilipoinua macho yangu, ni kweli kabisa nilimuona Mage, Latifa na Aisha wakija hapa nyumbani kwangu. Sijui waliambizana wa watu, ila mimi nilimwangalia mwanasaikolojia na kumwambia, samahani kaka, kabla ya yote mimi ningeomba tufanye mchezo.
Sawa. Ni mchezo gani huo?
Nikamwambia, nyoosha mikono yako kwangu, ila mkono mmoja kunja na mwingine kunjua. Huyu kaka alifanya kama nilivyomwambia.
Ndio nini hivi?
Wakati ananiuliza, mimi nilikuwa nauangalia ule mkono wake alioukunja kwa hisia nzito sana. Muda huu nilikuwa nawaza pesa tu. Basi nikamwambia huyu mkaka, ni mchezo nafanya. Kabla sijaendelea kuongea, nilishangaa mdomoni mwangu kukitoa pesa. Ila mwanasaikolojia, dada yangu Lizi na wale wadeni wangu wote waliokuwa wanakuja walikimbia. Kwa leo tutaishia hapa, tutaendelea tena siku nyingine. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Asanteni.